Hapa nakiona. Kuna chochote hapa nakiona. Chochote kinaweza kutokea. Chochote kinaweza kutokea. Chochote kinaweza kutokea jamani. Chochote kinaweza kutokea. Chochote. Mla utamu anataka agawe utamu. Anaojifanyia mla utamu anataka agawe utamu. Chochote kinaweza kutokea kuanzia sasa. Sisi tupo wapenzi watazamaji, chochote. Wakenda matuta ameisha. Yaani wakenda matuta hawamo.
Nani hawamo?
Manula anataka penalti hizo
mbili.
A few moments later.
Leo hii tunaona Azam wanachezesha tena under 20 na mchezaji mmoja pungufu, wanamsumbua Yanga tunaona. Hiyo Yanga tunaiongelea wachezaji wa AFCON wote wamekusanywa wameletwa. Tumeona under 20 wanacheza wa Azam na mmoja pungufu, Yanga amechukua wa AFCON, yani wamekuja kuwadhalilisha. Wamekuja kudhalilishwa kina Shabalala wote wameletwa, Bamnyeto umemuona, kina wote unawaona wamekuja wote, umeelewa vizuri. Na ndio maana nimeangalia mechi ya Azam nimegundua kitu. Yanga ameanzisha kikosi chote na wachezaji wa AFCON, lakini Azam Feitoto kaachwa huku. Kikosi cha Azam, Azam B, yaani wachezaji wa AFCON wamecheza na Azam B na bado wapo pungufu.
Lakini Mandala hata ulicheza na wachezaji wote kikosi cha kwanza.
Na ndio maana nimesema Simba na Yanga kwa sababu hata sisi tumecheza na kikosi cha kwanza cha Simba. Yanga Azam amekuwa na kikosi B na ametufunga. Na leo tumeona Azam amekuja na kikosi B, Yanga na kikosi cha kwanza mpaka Pacome ndani. Feitoto hayupo ana mpira huko kwenye TV.